Bismillah. Kwa majina mimi naitwa Dekow Mohamed Duale, mzee mwenyeji wa Garissa na kutoka region ya Northeastern. Leo hii nimeamua nizungumze na hii radio SSTV. Nimeamua niongee na wao kuhusiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Kenya na serikali ya Federal ya Somalia, ambayo marais wawili, rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na rais mwenzetu wa Somalia Mohamed Abdullahi, kidogo wanatofautiana na mambo ya mpaka. Si mpaka, mambo ya amani, sio mpaka, mambo ya amani na utengamano eneo ya boda yetu na Somalia. Kwanza kabisa, kabla ya kila kitu, nataka niwaeleze wakuu wa serikali wa Somalia, tafadhalini, rais na prime minister na mawaziri na wanasiasa kwa jumla ya nchi ya Somalia, mukiri ile ihsani Kenya imewafanyia, ile ihsani Jamhuri ya Kenya imewafanyia, mukiri na mukubali na museme na muelezee kwamba Wakenya, serikali ya Kenya imewatendea ihsani kubwa, sababu jirani si Kenya peke yake. Kuna Jamhuri ya Jabuti, dini ni moja, shakli ni moja, jirani hatukuenda. Kuna Ethiopia ambayo kuna Wasomali wengi baada ya Somalia, Wasomali hawakuenda huko, na mbadala walichagua kuja Kenya na wakasalimika, na wako miaka 30 wamezaa. Kuna maprofesa wamezaliwa hapa, kuna maengineers wamezaliwa hapa, kuna pilots na doctors wamezaliwa hapa, kuna matajiri wametajirika hapa. Hiyo yote imefanyika kwa sababu ya amani wamepata na wakasalia na wakapata khiari ya kujifanyia kazi na kuoana na kuzana na kusoma. Hiyo kama sio hisani kwa nchi ya Somalia, hiyo kama sio hisani rais anapasa kusema, hiyo sio kama hisani prime minister anapasa kusema, kama sio hisani mawaziri na wanasiasa wanapasa kusema. Mimi sijui ni hisani gani mtu atasema. Na badala yake watu wanatusi serikali ya Kenya, ati serikali ya Kenya inataka kuchukua region ya Jubaland. Kwani Kenya inakosa ardhi? Kenya haihitaji kuchukua ardhi ya Somalia na haitachukua na hakuna siku inataka. Na kutoka maisha tangu tuwe jirani, mimi niko na miaka 64, sijaona siku moja Somalia na Kenya wakipigana. Chuki hii iko sasa, mimi sijui mahali imetoka. Kama ni Ethiopia, ndio Somalia na Ethiopia wamepigana, lakini Somalia na Kenya maisha hawajarushiana risasi. Siku moja 1990 askari 13 wameuawa boda ya Liboi na wakauawa na jeshi ya Somalia. Chief of General Staff by then alikuwa ni General Mahmoud Mohamed. Yeye mwenyewe alikuja Liboi, nikiwemo mimi, akachukua hiyo askari na akatoa tahadhari, risasi moja isirushwe, moja isirushwe jeshi ya Somalia, na yeye akarudi salama salimin. Leo hii Rais Hassan Sheikh Mahmud alikuwa akitoa shukrani, Rais Sheikh Sharif alikuwa akitoa shukrani, Sharif marehemu Abdullahi Yusuf Ahmed alikuwa akitoa shukrani kwa Kenya, akishukuru Kenya. Kwa nini Mohamed Abdullahi hawezi shukuru Kenya? Kwa nini? Na Wasomali kule wanagawanyika, kuna wale walitolewa na kuna wale walitoa watu. Hata wale walitoa watu wa Mogadishu, wa Banadir, wale walitoa yote Darod, leo wanashukuru Kenya, wanasema asante Kenya. Mimi kama mzee, mimi nashukuru Wasomali wenzetu, wamefanya mengi, wametengeneza biashara, wamebadilisha sura ya Eastleigh na Kenya mzima, wameajiri wa Kenya Waislamu kwa Wakristo zaidi ya 25,000 wanapata mshahara. Sisi tunakiri hiyo. Kwa nini serikali ya Somalia na wananchi wa Somalia hamwezi sema asante kwa Jamhuri ya Kenya? Kila siku watu wanatusi serikali yetu, nchi yetu. Mimi nimeamua kama mzee, kuanzia sasa yoyote atatusi Kenya, sisi wazee ndio tutajibu yeye, sisi ndio tutampatia jawabu mwafaka. Na rais wetu Jamhuri ya Kenya Hajarukia uongozi, si yeye ameanza uongozi. Mama yake ni rais na baba yake alikuwa rais, na mjomba zake upande ya mama na wajomba upande ya baba, wote walikuwa wapiganaji wa uhuru. Baba yake ndio sababu ya kwanza Kenya kurithi serikali ile tuko nayo leo. Yeye mwenyewe amezaliwa ndani ya jumba la State House, si mtu amerukia utawala na uongozi wa nchi. Mimi nauliza serikali ya Somalia kupitia rais wetu Mohamed Abdullahi, tuheshimiane, sisi ni jirani, heshimu nchi ya Kenya, wape asante ile tunafaa kupewa, Kenya inafaa kupewa, mshukuru na mseme asante, sababu mambo mengi wakati wakimbizi walikuwa wanakuja Dadaab na Liboi na upande wa Wajir South jirani yetu na upande wa Fafi, ilikuwa ni kichaka kichaka ama mbuga za wanyama. Leo miti lenye manufaa hakuna. Kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira. Maji chini ya ardhi ilikuwa ni mita 90 peke yake. Leo hii tukitaka kuchimba kisima tunachimba mita 300. Hiyo ni kwa sababu ya maji mingi inatolewa kutoka chini ya ardhi na United Nations kwa sababu ya wakimbizi. Hiyo sio asante. Rasilimali yetu, asili mali yetu imemalizika. Leo hakuna kuni na hakuna miti yenye manufaa na hakuna maji chini ya ardhi. Ugonjwa, cemeteries imekuwa kila mahali, makambi ya serikali ya wakimbizi, kila mahali ni makaburi na kila mahali ni visima, watoto wanakufia. Sisi hata hiyo bado tunashukuru wadugu zetu wakimbizi kwa ile mambo wamefanya hapa ndani ya Kenya. Kitu kubwa yanapasa kushukuriwa Jamhuri ya Kenya na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Somalia mnageuza ati Kenya ni adui, inataka kuchukua Jubaland, inataka fanya hivi. Kenya ina ardhi ya maana sana kuliko kingine Afrika hii, na haihitaji ardhi ya mtu na haihitaji ardhi ya Somalia. Na kama Rais Farmajo anataka kuchaguliwa mara nyingine au anataka kuongezewa mwaka moja au miwili kwa sababu ya kueleza watu ya Somalia ati Kenya ni adui, hapana. Walikupatia kura wakakubali. Ethiopia ilikuwa inakuchukia na Wasomalia hawataki Ethiopia, na ukakuwa rais, lakini leo hii huwezi pata mtu ya kukuunga mkono ati Kenya ndio adui, oh, inafanya hivi, nipewe kura nizuie. Hakuna kitu kama hiyo. Nasema sema asante kwa Jamhuri ya Kenya na kwa wananchi ya Kenya. Kwa hayo machache, shukran.
Thank you. Asante sana. Kwaheri.